Waheshimiwa viongozi, tukiendelea kuwapokea viongozi wetu, anayewasili hivi sasa ni mzee wetu mwenza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mzee wetu Maalim Hafidh Ameir. Tumpigieni makofi, tumpigieni makofi mengi mzee wetu, kitaaluma ni mwalimu Hafidh Ameir, mwenza wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunaendelea na utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride. Mafundi mitambo ni Sergeant Taji Titus Joseph Ferreta, Sergeant Hatib Juma kutoka Maadhimisho ya Taifa, Corporal Silence Clement Paul na Private Michael Andrew Nyambo kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kikundi cha washereheshaji, mshereheshaji mkuu ni Meja Ali Makame Mzee akisaidiwa na Meja Zahrani Ali Masimba, Meja Martin Alphonse Mabena pamoja na Luteni Agnes Benoadi Msemwa kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa pamoja tunashirikiana na ndugu Suleiman Juma Kimea, ndugu Makame Abdalla Saiti kutoka Maadhimisho ya Taifa na ndugu Shaban Kisu kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na huu ndio mwisho wa utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride la maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Asanteni na karibuni sana.
Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumpigieni makofi. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akiwa amefuatana na mwenza wake Mama Pastor Dorcas Gachagua. Kwa nderemo, vifijo na vigelegele, akina mama tumpokeni mama yetu huyo.
Na mtazamaji wa ZBC na TBC, hivi sasa basi aliyewasili ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Gachagua, akiwa na sasa ameshawasili tayari na akiwa ameambatana na mwenza wake Mama Chagua, akiwa basi sasa ndio wanasalimiana na viongozi mbalimbali katika jukwaa kuu pale, na hiyo ikidhihirisha sasa wazi ni kwamba jumuiya hii ya Afrika Mashariki yote ni moja na viongozi wamekuwa wakishirikiana katika harakati mbalimbali za kimaendeleo katika mataifa haya, na kama tunavyoshuhudia jumuiya hii ya Afrika Mashariki imekuwa na mchango mkubwa katika amani, utulivu na hasa kuyafanya mataifa haya yawe na maendeleo katika sekta za kiuchumi na sekta nyinginezo. Na ukaribu tu wa mataifa haya umekuwa chachu pia ya kuwawezesha wananchi wa mataifa haya Afrika Mashariki kuweza kwenda katika taifa moja na jingine kwa ajili ya sekta nzima ya masuala yale ya biashara na harakati nyinginezo kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni kusema wazi kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa na mafanikio makubwa sana hivi sasa, na ndio kushuhudia viongozi wamekuwa wakitembeleana katika mataifa haya mbalimbali, na hususan kunapofanyika tu sherehe kama hizi kubwa za kitaifa, basi viongozi wetu hawa wamekuwa wakiwa wamoja na kushirikiana katika masuala mbalimbali ya maendeleo.
Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati tukiendelea kuwapokea viongozi wetu wanaowasili kwenye maadhimisho haya ya sherehe za miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, anayewasili hivi sasa ni Mheshimiwa Gervais Ndikarubuka, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi. Anayewasili hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Gervais Ndirakobuca ndiye anayewasili.
Naam, mtazamaji wa ZBC na wa TBC, aliyewasili hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Burundi, ambapo na anapokelewa na
Wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Gervais Ndirakobuca akiwa amefuatana na mwenza wake Mama Flora Ndayisenga. Waheshimiwa viongozi, wakati tunaendelea kuwapokea viongozi wetu, sasa anayewasili ni makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ndio anawasili hivi sasa. Tumpokeni kwa makofi mengi tafadhalini. Haya, Mheshimiwa makamu wa rais wakati tayari ameshawasili akiwa na mwenza wake Mama Mpango, tumpigieni makofi tafadhali. Makofi ya upendo kwa viongozi wetu tafadhali.
Na mtazamaji wa ZBC na TBC, anayewasili basi hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Isidori Mpango, ambaye basi hivi sasa ndio anawasili katika jukwaa kuu akisalimiana tu na viongozi mbalimbali. Bila shaka akisalimiana pia na rais mstaafu Amani Abeid Karume, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na vile vile akisalimiana na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na tukumbuke kwamba katika upande wa miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, hakika leo hii Wazanzibari wote baada ya kutoka katika madhila yale ya wapinga maendeleo, ni kwamba sasa miaka 60 imefanya tuwe na mafanikio makubwa ya taifa letu hili.
Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Ufuatao ni utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride la maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar leo hii tarehe 12 Januari 2024. Msimamizi mkuu wa gwaride ni Brigedia Jenerali Saidi Hamisi Said na mratibu mkuu wa gwaride ni Kanali Ezron Erasto Mpumbie. Msimamizi mkuu tawala ni Kanali Amina Jafari Jumanne na matroni wa gwaride ni Luteni Kanali Siwema Saidi Kifyeke. Kamanda wa gwaride ni Luteni Kanali Matias Petro Mkenyi na naibu kamanda wa gwaride ni Meja Thabit Muhammad Bakari. Ajutanti wa gwaride ni Kapteni Godfrey Matete Malima na sameja wa gwaride ni afisa mteo daraja la kwanza Hamadi Abdalla Hamadi. Kikundi cha bendera. Bendera ya rais imebebwa na Kapteni Jacob Daudi Ezekiel na bendera ya jeshi imebebwa na Kapteni Abdul Majuto Kitaka. Wasindikizaji wa bendera. Bendera ya rais inasindikizwa na Sajentaji Musa Hassan Haji na bendera ya jeshi inasindikizwa na Sajentaji Ali Juma Aji. Sameja wa kikundi cha bendera ni afisa mteo daraja la kwanza Omari Zahoro Omari. Sweepers ni Sajentaji Subeti Pandu Makame pamoja na Sajentaji Musa Edward Mwakanolo. Gadi namba 1 Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania wanaume inaongozwa na Kapteni Ali Abdalla Dadi akisaidiwa na Luteni Baraka Crispo Mafuru pamoja na Luteni Benedicto Wile Nyatu. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Nelson Edward Bigambo. Gadi namba 2 Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania wanawake inaongozwa na Kapteni Beatrice Elimringi Kilawe akisaidiwa na Luteni Merisiana Ezekiel Mayumba pamoja na Luteni Usu Latifa Haji Nkosoni. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Wahida Muhammad Bakari. Mratibu wa gadi hizo ni Meja Saburi Salim Haji. Gadi namba 3 Jeshi la Polisi Tanzania wanaume inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Hamadi Hamisi Ali akisaidiwa na mkaguzi wa polisi Yusufu Haji Hamis pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Chacha Nyangi Chancho.
Sameja wa gadi ni Sajentaji Dhamiri Ali Haji. Gadi namba 4, Jeshi la Polisi Tanzania Wanawake, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Rose John Mbaga akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Njuma Imran Ali pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Hidaya Hussein Isa. Sameja wa gadi ni Sajentaji Mariam Hamza Muhammad na mratibu wa gadi hizo ni mrakibu wa polisi Mzee Juma Mzee.